Waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia na Uchumi wa Kidijitali Eliud Owalo ameiomba Wizara ya Fedha kuiwezesha Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC kulipa shilingi bilioni 1 inazodaiwa na shirika la posta nchini ambalo kwa sasa linakabiliwa na changamoto za kifedha. Ili kumaliza mzozo uliopo kati ya wafanyikazi na wasimamizi, waziri huyo ameagiza shirika hilo kutanguliza ulipaji wa malimbikizi ya mishahara miezi 5. Waziri Owalo alizungumza alipofika mbele ya kamati ya seneti ya habari, mawasiliano na teknolojia ICT.
Kamati ya Seneti ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ilimwalika waziri wa Habari, Mawasiliano, Teknolojia na Uchumi wa Kidijitali Eliud Owalo kuelezea mkakati wake kuhusu ufufuzi wa shirika la posta nchini ambalo halijaweza kuwalipa wafanyikazi mishahara yao kwa muda wa miezi 5 iliyopita. Wafanyikazi wake wamekuwa wakigoma kwa muda wa mwezi mmoja sasa wakilalamikia hali hiyo.
We have given our revitalization strategy for the Postal Corporation of Kenya to the committee. This includes pursuit of e-commerce, leveraging on technology to re-engineer the operations of the Postal Corporation of Kenya, and of course, as an enabler and critical success factor, working on deliberate and conscious measures of enhancing staff motivational levels.
Owalo aliambia kamati hiyo kuwa wizara hiyo imewasilisha ombi kwa wizara ya fedha ya kutaka shilingi bilioni 1 zinazodaiwa shirika la posta kutoka kwa Tume Huru ya Uchaguzi na Uratibu wa Mipaka IEBC ambazo zitaelekezwa katika malipo ya malimbikizi ya mishahara ya wafanyikazi.
At a minimum, 550 million shillings from that outstanding financial outlay be channeled towards offsetting the debt that is owed to Postal Corporation of Kenya and to settle staff salaries. And we have given instructions to the management and governance of Postal Corporation of Kenya that upon receipt of that money, the entire amount should go towards settling the 5-month salary arrears of staff.
I'm happy the CS has assured us, even as they work for efficiency and effectiveness of Postal Corporation, they are looking to lean staff, but they have assured us that more than 500 staff that shall be maybe relieved of, that they have a proper arrangement in terms of send-off package so that they are not just sent off.
Waziri Owalo pia aliliomba bunge kuyashurutisha mashirika ya serikali kulipa madeni ya shilingi bilioni 3 yanayodaiwa na kampuni ya Telkom Kenya. Gichuki Wachira, Darubini.